Mara baada ya waraka kutoka TFF kuhusiana na sakata la Fei Toto dhidi ya klabu ya Yanga, maneno yamekuwa ni mengi mno ambayo yameendelea katika mitandao ya kijamii. Hususan kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kusema kuna mwanasiasa mkubwa ambaye anaingilia juu ya jambo hili na ndiye aliyewapigia simu TFF, viongozi wa TFF ili waweke mambo sawa kwa klabu ya Yanga. Jambo hili limeonekana kuwa si jambo zuri kabisa. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika waraka mzito kukemea tabia za watu ambao wanajitokeza kuzungumza vitu ambavyo havina uhakika. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika: hivi hii nchi anaweza kutokea kichaa mtaani akasema majaji au mahakimu au wajumbe wa kamati za kutoa haki za vyombo tofauti tofauti wanafanya maamuzi kwa shinikizo la wanasiasa, mawaziri na wafanyabiashara wakubwa, kisha mtu huyo asitakiwe kuthibitisha madai yake kwenye mamlaka za kinchi? Yes, hizi ni tuhuma za kijinai kwa 100% na ni wajibu zithibitishwe hadharani kama zilivyotolewa public. Intelligence ya hao wajumbe itakuwaje? Nani atawaamini? Jamii itawaelewaje? Wapo tayari kutuhumiwa kuwa wanapigiwa simu na mawaziri kisha wanalizika? Je, maamuzi waliotoa tunaamini ni hilo shinikizo la hao wanasiasa na wafanyabiashara, pamoja na kusubiri jinsi mwenendo wa kesi ulivyokuwa hiyo Jumatatu. Tunawategemea watoke kuliweka clear hili jambo linalofanywa kusudi kuharibu reputation yao kama kamati. Vipi watuhumiwe kwa tuhuma nzito kisha tusisikie majibu yao? Kesho na kesho kutwa atatokea mwendawazimu mwingine akawatuhumu makubwa zaidi. Tunajua mpo hapo kusimamia haki na sheria, mmeaminiwa na tunasubiri majibu yenu, au wanaowatuhumu waje kuthibitisha tuhuma zao. Otherwise uongo utaonekana ukweli na itachafua heshima ya kamati bila sababu. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara.